Mimi niseme kuelekea Simba Day, Mwamba Jayrutty, Chuma Jayrutty kafanya mambo, kaleta uzi wa hatari, yaani kaleta kitu cha hatari.
Jezi tayari.
Wana Simba, nadhani wote mmeona Jayrutty alichokifanya, kaleta gari zuri, anasema kila mwaka atasajili mchezaji mmoja mzuri, na kuna vitu vingi kamefanya kwenye klabu ya Simba. Kumlipa Jayrutty kila anachokifanya ni kununua jezi original ya klabu ya Simba, hakuna lingine. Iwapo wewe mwana Simba wa tawi, mimi kiongozi wa tawi, nahamasisha wanachama wangu wote na watu wangu wote wa karibu wanunue jezi original kutoka Jayrutty. Na niwaambie matawi mengine wahamasishe wanachama wao na mashabiki wao wa pembeni wanunue jezi original. Unaponunua jezi original kutoka kwa Jayrutty, ile jezi thamani yake, kuna kipato kinaingia kwenye klabu yako, tunapata wachezaji wazuri. Kuna kipato kinaingia kwenye klabu yako, tunanunuliwa Iliza. Kuna kipato kinaingia kwenye klabu yako, Simba inakuwa klabu bora. Sasa kama unanunua jezi kopi, unategemea Simba isonge mbele, wewe mhujumu mchumi na mbali moja. Lakini tunasikia Jayrutty akishatoa oda ya jezi kwamba kwenye ofisi zako ukienda unaenda kuweka oda, then unapata jezi kwa bei ya jumla. Kuna vishoka na vijembe vidogodogo vinavyokaa pembeni vinafanya na wao wanatoa jezi kwa bei ya jumla 10,000 kwa 32,000, ukitaka pisi hata ngapi. Hao ni wahujumu uchumi wa nchi na hao ni watu wabaya kwenye klabu ya Simba. Jezi zote original zinauzwa kwa Jayrutty mwenyewe, na mwenyewe Jayrutty na ndo anayeuza jumla. Na ukitaka kununua jezi original lazima uende kuskani uhakikishe jezi yako inakuwa jezi original na ununue. Usikubali kununua jezi fake. Ukinunua jezi fake ina maana hatutopata maendeleo ya klabu ya Simba kwa wachezaji wazuri, ina maana hatutopata maendeleo ya kuletewa vitu vizuri. Na Jayrutty katuambia hivi, tukinunua jezi original anataka kupambana mwakani timu yetu iwe na ndege yake.
Ndege tena?
Sasa je, utakubali timu isisiwe na ndege? Ununue jezi fake mkorosho? Mtu yote ananunua mkorosho jezi ya Simba, huyo adui wa klabu ya Simba na huyo ni shetani, apingwe kabisa.
Bwana Shabani Kisugu, shabiki mwenzenu wa Simba, alisikia akisema kwamba kuna watu ambao waliifelisha Simba ndani ya misimu hiyo ambayo imepita, haijachukua ubingwa wote. Simba imeonekana timu ya kawaida na wanataka tena kuwania uongozi kwa mara nyingine, japo hakuwataja ni watu gani na ni akina nani hao, na akasema kwamba kuna watu wanawapigia kampeni waweze tena kushika nafasi ya kuiongoza Simba. Unadhani hili alilolizungumza Kisugu lina maanisha nini na linalenga nini? Yeye kwa upande wake akasema kwamba hayuko tayari kuungana nao watu na atasimama kidete kwamba watu walioangusha Simba wasirejee tena kwenye nafasi zao.
Yapo makundi madogo madogo ya watu ambao wana njaa. Mimi nasema wana njaa. Hawaitakii mema klabu yetu ya Simba. Na wanachama kipindi hiki lazima muwe makini. Then sasa hivi mwezi huu wa saba, inawezekana mwakani mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu Simba akafanya uchaguzi wa kuchagua viongozi wengine. Kuna watu walishatolewa katika mamlaka walikuwa wanaongoza. Kuna watu walikuwa katika kamati ndogo ndogo za klabu ya Simba wamewekwa pembeni. Wale watu wametengeneza chuki. Wanataka warudishe watu wao ili warudi tena katika mamlaka. Hivi wewe usipokuwa Simba, kwani Simba inakufa? Kwa nini kila siku wewe Shabani uwe wewe? Kila siku wewe uwe wewe. Kwa nini asiwe mwingine? Sasa hivi wakati wa kuongoza mwingine. Nyie wakina Musa kina John kaeni pembeni. Sasa kuna watu wamepandikizwa, tulishasikia habari zao. Wanaorozesha watu, wanafanya magumasi mengine pembeni. Tuwaambie hao wanaofanya hiko kitu. Wakati ukifika tutapita nyumba ya mmoja mmoja kuhakikisha tunaenda kuwashughulikia kwa bakora. Kwa sababu kama unategemea maisha yako yaendeshwe na Simba, tafuta kazi nyingine. Wewe katika utawala wako ulifeli. Simba tumefungwa mfululizo na mtani, wakati wewe unafanya kazi za ndani za Simba za kuhakikisha Simba inashinda, wewe ndio umetuhujumu. Leo unatushawishi vipi sisi watu wa matawi? Kaeni sana makini. Najua sasa hivi watu watapita, atakuja mtu atakupa 20,000, 30,000, hela ikataliwe haramu, wewe kula, lakini huyo mtu mchinjie baharini. Mkikubali kurudisha hao watu, tunarudi tena kwenye majanga na katika vilio.
Bwana Shabani, mwenyekiti wa sasa ni Murtaza Mangungu. Je, Mangungu ndio mhusika ambaye anataka tena madaraka? Na tumeona mara kadhaa mashabiki wa Simba, Simba ikiwa ikipoteza dhidi ya Young Africans. Kwa mfano katika mchezo ambao Simba ilipoteza goli 5-1, wengi walimtaka Mangungu ajiuzuru, achie nafasi. Je, ni yeye ambaye anatajwa kwamba anataka tena nafasi ya kuwania katika uongozi wa klabu ya Simba?
Nyasa, kuna swali umeniuliza kwamba umesema viongozi wa stafu kuna vitu wanafanya wanataka kurudi. Mangungu mstafu.
Sasa nenda kustafu na yeye.
Usinitie shoti Nyasa. Mimi nazungumzia uongozi.
Wewe umesema wastaafu, wastaafu kweli wapo wanafanya hivyo. Leo Mheshimiwa Mangungu yeye ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba. Wakati wake ukifika, na sisi wanachama tuna kitu cha kumuuliza. Leo anayeongoza klabu ya Simba ni Murtaza Mangungu, ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba. Na tawi hili linaheshimu uwepo wake na uongozi wake. Magoli, Mangungu na viongozi wote. Tunawazungumzia viongozi ambao wastaafu na walipandikiza watu wao kukaa vyumbani na wengine tu wametuhujumu mpaka tumefungwa 5. Wakati ukifika watu tutawataja mmoja mmoja na tutaenda kwenye nyumba zao na bakora. Bakora tutawatandika tena mikwaju, kwa sababu wanaonekana wana hulka ya madaraka. Kama muda wako umepita, mwache basi na mwenzio Musa aongoze. Kwa nini wewe John unataka uongoze wewe kila siku? Kwani Simba ya baba yako?
Kwani wanalazimisha bwana Shabani?
Ndio maana unaona sasa wanatengeneza fitina sasa. Mara wanatengeneza kundi hili, mara waende kuorozesha. Kuna watu unasikia wanapelekwa sehemu wanaenda kuorozeshwa, ukienda kule unaorozeshwa unapewa 20,000, unapewa 50,000. Mwana Simba usikubali kuuza Simba kwa 20,000, 50,000. Hela ikataliwi. Chukua kula ha.
Yaani wananunuliwa.
Wanapewa watu hela. Si habari tunazo, lakini wakati tu ukifika tutasema.
Kwa hiyo anayetoa pesa Shabani mnamfahamu.
Wanajuana wenyewe, lakini sisi mitambo yetu mikubwa sana. Sasa hivi tuko katika usajili, tunawaunga mkono wanaofanya usajili, matajiri. Bosi Jeruti na mwekezaji Mohamed Dewji Mo na Betway, wote tunawaunga mkono. Tuhakikishe Simba inatengeneza kikosi kilichokuwa bora. Wakati ukifika wa kuwataja makunguni na machawa wanaoshoboka ili baadaye viongozi wao warudi na wao wapate uongozi, tuwaambie nafasi hiyo sasa hivi Simba imefungwa, na tunawajua makunguni wote, na tunawajua machawa wote, na tunawajua watu wote wanaoitakia mema Simba. Sisi tumefungwa 5, kuna watu wamenunua magari.
Au wanachama mashabiki
Hao wanaojifanya kupiga debe leo viongozi wao ili warudi ili na wao waishi. Kama wanategemea kuishi kupitia Simba, kajichimbie kaburi na sanda.
Kwa hiyo Shabani, kuna wengine mpaka sasa hivi wanapiga kampeni kwamba viongozi wao warejee madarakani.
Watu wameshaanza kampeni za viongozi waliostafu. Waliokuwa madarakani wakimaliza muda wao tutawajadili kwa wakati wao. Lakini wale wastaafu wale, kuna watu wanajifanya vibopa na tunawajua. Tunawajua. Ikifikia wakati hao watu watatueleza walipoificha wapi na wataitoa walipoificha.
Shabani, unaongea maneno magumu sana Shabani.
Ndio uhalisia ulivyo. Mimi waga sinaga kona. Ila mimi niwaambie tu wana Simba kwa sasa tusikubali kugonganishwa na watu. Watu watakuja kwenye matawi kuzungumza uongo, watu watakuja kuleta laki laki. Mtu akikuletea hela, chukua hela hapo muulize. Si tawi hili limekaa miaka kibao, mbona ulikuwa uji na uchaguzi unakuja? Jambo zuri linatengenezwa na jambo zuri utengeneza mwenyewe mwanzo. Kama hujajengea misingi mwanzo, nyumba lazima ianguke. Kama kuna mtu anatengeneza msingi bora katika klabu, huyo ndio tutakayeondoka naye. Kama ulitengeneza msingi uliokuwa na makunyanzi, basi tutaondoka na wewe na hayo makunyanzi.
Shabani, unaweka ujumbe gani sasa kwa mashabiki wa Simba kuhusiana na hiki ambacho umekizungumza, lakini vile vile wanachama ambao ndio wanafanya maamuzi ndani ya klabu ya Simba kuwapata viongozi na kutengeneza klabu yenu?
Waache tamaa. Mimi niwaambie wanachama wenzangu wa klabu ya Simba, waache tamaa. Kipindi hiki kinahitaji utulivu. Tunaenda kuanza ligi baada ya miezi kadhaa tunafanya uchaguzi. Kipindi kibaya sana kwetu. Mimi niwaambie ukweli, kwa uzoefu wangu na utoto wangu uliokuwa nao, kipindi kinachoendana ligi pamoja na uchaguzi, tukiendekeza dhiki vya shilingi 10,000 10,000, 20,000, tutaizamisha Simba. Tambua ukipewa hiyo hela miaka minne mingi, kiongozi lazima amalize muda. Mambo tunamchagua kiongozi kwa kupa 20,000, kesho timu inafanya vibaya, kiongozi tunamfuata ili tuende kumuondoa. Iko kitu kiongozi akichaguliwa aondoke. Tunawaambieni kabisa. Maana kuna watu tushaona sana shobo shobo hapa. Mtu akiitwa akipewa shilingi 20,000, 10,000, basi anakuwa kama vile chizi kaona jalala bovu vile. Watulize akili zao. Mtu akikupa mzigo kula, alafu wewe simama na msimamo wako. Mtu anajijengea misingi bora ndo anaifaa kuongoza Simba.
Shabani, nataka nimalize na hili swali la mwisho kabisa. Young Africans walipofungwa na Simba nyinyi goli zile 5 mwaka 2012, mashabiki wao na wanachama bwana walikwenda kwa mwenyekiti nyumbani kwake, wakaweka kambi, akamwambia bwana tuachie timu yetu, na mwisho wa siku akaachia timu, wala hakuweka ushindani. Lakini nyinyi Simba mmekuwa watu wavumilivu sana, mmefungwa na Yanga karibia mara 6, mnapoteza tu mbele, wala hamjalalamika kuweka shinikizo la kumtaka kiongozi ajiuzuru. Kwa nini mashabiki wa Simba na wanachama mnakuwa watulivu kuliko watani zenu Young Africans?
Kwanza rekebisha, hatujafungwa na Yanga mara 6.
Mmefungwa mara ngapi sasa?
Si hatujafungwa na Yanga mara 6. Tumefungwa na Yanga mara 6 wapi? Lini sisi tumeenda kufungwa na Yanga mara 6?
Sisi hatujafungwa na Yanga mara 6, lakini hayo mimi niseme yote hayo. Kama mtu atazungumza lake, atafanya nini, yote hayo sisi tuachane nayo. Sasa hivi tunachofanya sisi tunatengeneza Simba. Kama kuna maneno ya watu wengine wanasema acha waseme. Ila sasa hivi sisi tunatambua uongozi uliokuwepo, ila watu tusiingie kwenye miemko kati ya uongozi pamoja na mambo ya timu. Kama mtu anakuja kukuletea kushawishi timu ifungwe ili yeye kiongozi, timu ikifungwa yeye akiwa kiongozi ndio haitofungwa, huyo mtu muongo, tena huyo mtu adui. Kwa hiyo mimi nadhani tu watu wa matawi tuwe makini kwenye hili na turudi kwenye matawi yetu, tuhakikishe tunajihakiki, tuwe wanachama sahihi, tunaolipia ada zetu, then ikifika wakati aliyotenda jambo jema ndo ataenda kupata kile kinachostahili kwenye klabu yetu.
Bwana, mimi nikushukuru na kutakieni kila la heri.
Nashukuru kila la heri.